Kwa sababu tuko katika mwezi huu wa Rozari na leo kanisa linafanya kumbukumbu hii ya Bikira Maria wa Rozari. Si sherehe ambayo inafahamika sana kama sherehe hizi nyingine au kumbukumbu nyingine. Miaka hiyo ya nyuma ilikuwa mwaka 1571 Wakristo ambao walikuwa wanaishi kando kando ya bahari ya Adriatiki, maeneo ya Uhispania huko, walikumbwa na tatizo moja ambalo lilikuwa limeanza vuguvugu hilo kuanzia mwaka 1200. Kulikuwa kuna kitu kinaitwa vita vya msalaba. Kuna kundi la ndugu zetu Waislamu walikuwa wanataka kuweza kumaliza kabisa Ukristo. Wakawa tayari wameshapita maeneo mengi kuanzia nchi za ambazo zilikuwa za Kikristo, Misri, wakaja mpaka maeneo ya Libya, Algeria, yote huko. Sasa wakawa sasa wanapanda kuingia katika nchi ya Hispania wakiwa na majeshi yao kwenda kumaliza kila kitu, afu baadaye hatimaye waje wafike Roma. Wale Wakristo walipoona hivyo wakasema tumekwisha, hatuna silaha. Wakachukua rozari, wakaanza kusali rozari. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Wamepiga magoti, sali usiku na mchana. Wale jamaa wanakuja, na ilikuwa ni jeshi kubwa sana. Kutokana na maelekezo wanasema kwamba ulitoka upepo wa kisulisuli kutoka katika nchi kavu. Sasa wale waliokuwa wanatumia bahari walipokuwa wanakuja, wakaenda kule baharini, wale wote majeshi yote yalizama baharini kama risasi, hakuna hata mmoja aliyesalia, walifia wote humo ndani. Kuanzia hapo ndipo wakaanza kuona nguvu ya kusali rozari kwa Mama Bikira Maria, na wakaitangaza siku ya kwamba ni siku hii ya leo ni siku ya Bikira Maria wa Rozari. Ndugu zangu, kuna watakatifu wengi ambao bado wanaishi. Askofu mmoja sehemu fulani alikuwa anafanya huduma kwa mtu mmoja, shetani akawa anapiga kelele, akasema right, hawa Wakristo wangejua nguvu walikuwa nayo, silaha ambao wako nayo kubwa sana katika ushindi hapa duniani dhidi yangu. Kila siku kila mmoja angethubutu kusali rozari, no, angethubutu kusali Salamu Maria hii mmoja kwa kila siku. Amesema shetani asingekuwa na nafasi yote, kwa sababu anapigwa vibaya mno. Kwa nini? Ni huyu mama yeye ndio aliyepewa mamlaka ya kumkanyaga yule nyoka, na ndio maana ukienda kuangalia picha zake utakuta amekanyaga joka, Mama Bikira Maria. Rozari ina nguvu kubwa sana sana sana, vile sisi hatuelewi. Tumekalia hazina kubwa kubwa. Kwa nini kanisa halimwachi Mama Bikira Maria, haliachi rozari mpaka leo? Kwa sababu ya historia. Sina maneno mazuri ya kuweza kukuambia, kuweza kushawishi, ila wale wote ambao hawajawahi kuacha rozari ndio wale ambao wanakuja kufa vifo vya amani, vya utulivu, ambao hawajawahi kumwacha Mama Bikira Maria. Na wale wote ambao wanamkimbia Mama Bikira Maria, wanamwacha, vifo vyao, matatizo yao yanakuwa ni mabaya sana. Kajifunza juu ya hao wafuatao. Aliyempokea Bikira Maria pale msalabani akaenda kuishi naye alikuwa anaitwa Yohana. Nataka nikwambie kifo chake kilikuwa ni kizuri. Hata maadui zake walipomchukua wakamweka katika pipa la mafuta aungue, lile pipa, yale mafuta hayakumuunguza. Akina Petro na wenzake wote waliomkimbia hawakumchukua Mama Bikira Maria, cha moto walikiona. Chagua leo uweze kuwa mshindi katika vita ambavyo unavyokabiliana na vita. Vipo, maadui wapo, tena utakuta wamekuzingira wengi, na siku moja ungefunguka macho uweze kuona maadui jinsi walivyo wengi juu yako, ungekimbia. Ushindi tutakao kuja kupata ni kushika rozari. Rozari iweze kuwa ushindi kwetu katika swala zima la vita tunavyokabiliana navyo. Tumsifu Yesu Kristo.